My brother Damian David Mulokozi. Kwanza chukua tano, brother. Eh bwana, uko fresh?
Asante. Poa, niko poa kabisa.
Mambo yanaendaje?
Ah, fresh, mambo vipi?
Eh bwana, shukran.
Karibu sana bwana.
Leo nimefurahi sana umetualika nyumbani kwako, umetupokea nyumbani kwako vizuri sana.
Karibu sana.
Hali ya hewa ni nzuri, unakula upepo mzuri, tuko chini ya mti nyumbani kwako, amazing sana.
Yes.
Mambo yanasemaje?
Ah, mambo poa kabisa.
Mambo poa eh?
Karibu sana Babati.
Hongera bana kwa kutrend.
Nashukuru, nashukuru sana.
Umejiona mtandaoni?
Nimejiona mtandaoni. Kwa mara ya kwanza nimeshangaa nimeonekana sana kwenye mtandao. Kabisa. Kupita nilivyofikiria. Yes.
Hii ni mara yako ya kwanza kujikuta mtandaoni bila kutegemea.
Yeah, hii ni mara yangu ya kwanza ndio. Ndio, ni mara yangu ya kwanza kujikuta mtandaoni bila kutegemea. Tulifanya kitu kama party nyumbani lakini tumejishangaa tu imetrend na imekwenda karibia nchi nzima.
Okay.
Ndio.
Wakati unaifanya ile video na baada ya kuifanya, uliiweka kwenye magrupu ya WhatsApp au uliisambaza kwa namna yote ile?
Ah, hapana, mimi ilichukuliwa video kwa ajili ya kushare na kwenye magrupu ya wafanyakazi, maana si wafanyakazi wako wengi na siku ile ile shughuli tusingeweza kuleta watu wote hapa. Kwa hiyo wakati nyumba wanafanya ibada ya kuweka wakfu nyumba, ndo watu wa media wa kampuni walichukua zile video kwa purposely kwa ajili ya kushare, lakini baada ya hapo ikajikuta imekwenda viral na imetembea kila mahali. Ndio.
Ah, hongera sana. And by the way bana, hongera sana.
Asante sana.
Mimi kama kijana mwenzako kuona kijana mwenzangu amefyetua kitu kama hiki nimefurahia sana. By the way, mimi napenda mambo ya nyumba, napenda nyumba. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nilikuwa nipiga wao za kutosha.
Okay.
Hongera sana bana. Bonge moja la project.
Asante sana.
Una space nzuri, umezingatia nafasi ya garden, miti, parking na vitu vingine kama hivyo.
Nashukuru.
Kabla tujaingia kwenye nyumba na kujua in details maisha yako, napenda tuanze mbali kidogo. David Mulokozi alizaliwa wapi, lini? Yeah.
Ya, mimi nilizaliwa ndani ya mkoa wa Manyara, kipindi hicho ikiwa bado ni mkoa wa Manyara na Arusha, katika wilaya ya Mbulu, miaka kama 44 iliyopita. Ilikuwa ni mwaka 1979 tarehe 12 mwezi wa 3.
Okay.
Kwa hiyo mwezi ujao hapa tarehe 12 nitakuwa nasherehekea birthday yangu ya miaka 45. Ndio, ndio.
Safi sana. Na ulizaliwa kwenye familia ya watoto wangapi?
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili. Yes.
Wewe ukiwa wangapi?
Mimi nikiwa mtoto wa pili.
Okay.
Ndio, mimi nikiwa mtoto wa pili.
Wengine wako sehemu gani?
Okay, dada yangu mkubwa yeye yuko Dar es Salaam, anajishughulisha na shughuli zake za ujasiriamali, kufuga na vitu vidogo vidogo vya namna hiyo. Alafu mimi ni wa pili. Wa tatu anayenifuata yeye alifariki, na kama miaka 4 hivi tangu amefariki. Alafu na mdogo wetu mwingine wa kike wa mwisho. Yes.
Okay.
Ndio.
Sawa, na ulisoma wapi?
Mimi nimepitia katika mazingira ya shule tofauti tofauti. Wazazi wangu walikuwa ni watumishi wa halmashauri, watumishi wa kawaida. Babangu alikuwa ni mtumishi wa halmashauri, mamangu alikuwa nesi. Babangu alikuwa afisa mipango, mamangu alikuwa nesi. Kwa hiyo amekuwa sehemu tofauti tofauti, amekuwa halmashauri ya wilaya Mbulu, amekuwa halmashauri ya Handeni pale, amekuwa halmashauri ya Ngara, amekuwa halmashauri ya kule Kibondo Kigoma.
Baba alikuwa afisa mipango sehemu gani? Mkoa gani?
Kwa hiyo alikuwa hivyo, na katika mazingira ya namna hiyo mzazi zamani akihamishwa na watoto wanahama. Kwa hiyo kwa mazingira ya namna hiyo pia nimejikuta nimekaa sehemu nyingi na nimetembelea sehemu nyingi za nchi yetu katika hali ya kusoma na kukua. Kwa hiyo katika shule pia nilikuwa nikisoma shule za msingi kwa maeneo yote hayo ambayo mzazi alikuwa akihamishwa. Kwa hiyo anakaa labda la kwanza mpaka la nne unasoma shule fulani, la nne mpaka la sita unasoma shule fulani, mzazi anahamishwa, mnahamishwa tena, mnakwenda. Then baada ya hapo nikajiunga na sekondari Dar es Salaam. Kwa hiyo nilisoma form 1 mpaka form 4 Pugu, na baadaye nikaenda form 5 mpaka form 6 hapo Tambaza, na baadaye nikajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikapata scholarship tu nikiwa mwaka wa kwanza, nikakwenda chuo kikuu cha Tokyo kule Japani. Kwa hiyo nilikaa Tokyo kwa miaka 5 nikisoma degree ya biashara upande wa masoko, na baadaye nilipata fursa ya kusoma degree nyingine ya pili ambayo ni ya miradi, upande wa usimamizi wa miradi, wanasema project management.
Okay.
Ndio.
Zote ulisoma Japan?
Na hii nyingine nimesoma Uingereza.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na unasema mama alikuwa nesi. Mama alikuwa nesi kwenye hospitali gani?
Mama pia amekuwa nesi, mzee anapohamishwa mama naye anafuata. Kwa hiyo mama naye amekuwa nesi Mbulu, ameshakuwa nesi Mount Meru hapo Arusha, ameshakuwa nesi Kule Ngara ameshafanya shughuli, baadaye akaacha naye akaanza kufanya shughuli za ujasiriamali, lakini bado mzee akiwa anaendelea na shughuli za serikali, ambayo mama pia naye yuko hapa, nilimsogeza hapa karibu pia niko naye, maana mzee naye alishafariki kama miaka 6 iliyopita, 6-7 iliyopita mzee alifariki.
Oh. Okay.
Ndio.
Sawa. Ulifaulu form 4 kwa kiwango gani?
Nilifaulu kwa kiwango kizuri, nilifaulu kwa daraja la kwanza, ndio, na kwa division 1 ndio.
Division 1. Ehe.
Ndio, na hata form 6 pia nilipata division 1.
Ukaenda chuo kikuu.
Ndio.
Ulichokifata kwenda kusoma chuo kikuu ni kitu ambacho wewe ulikuwa unakitaka au ulichaguliwa na wazazi?
Mimi kwanza unajua kwa mazingira ya shule za kipindi kile ulikuwa huwezi yani wazazi walikuwa wanakupeleka shule tu unasoma general studies, lakini hawategemei kwamba mtoto atakuwa ni mtoto namna gani. Lakini nilikuwa na vipaji vichache ambavyo kwa Afrika mtu hawezi kuviendeleza. Nilikuwa napenda kucheza mpira na michezo ilikuwa sio kama ni kitu cha maana sana kama kipaji. Ilikuwa ni kwa ajili ya kujifurahisha jioni, watu mnatoka, watoto wa mtaani mnakusanyika, mnakwenda mahali, kuna mnacheza. Kwa hiyo na katika hii hali ya kucheza shule, umishumta, umiseta, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni baadhi ya vipaji ambavyo vilikuwa vinaonekana. Kwa hiyo mzazi hakutegemea kwamba mtoto anaenda kuwa mtu wa namna gani. Lakini baadaye mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mhasibu. Kwa hiyo hata wakati najiunga na chuo kikuu nilikuwa nasoma degree ya uhasibu. So wakati nafanya uhasibu napata scholarship, nilipoenda kule nje kusoma nikabadilisha uhasibu nikasoma kozi ya biashara upande wa masoko. Lakini walikuwa wana mvuto kile chuo ambacho nilienda ilikuwa ndo kozi ya kwanza wameitoa pale chuoni, na walitoa scholarship kwa wanafunzi wa Afrika waje ili kuwafanya Wajapani nao waweze kusoma biashara, kwa sababu wao wanasoma masomo ya kisayansi tu, engineering, mambo ya medicine na nini, hawasomi vitu vya nani vya biashara. Kwa hiyo ilikuwa ni kuwavuta ili na wao pia waweze kusoma biashara.
Okay.
Kwa hiyo kutoka hapo then nikarudi nyumbani sasa kuendelea na mipango mingine ya maisha.
Okay.
Ndio.
Na Japan ni moja ya nchi zilizoendelea. Kwa nini haukushawishika kubaki Japan? Kwa sababu kwenye nchi zilizoendelea inaonekana ni rahisi kufanya kazi yoyote na ukapata pesa kubwa zaidi. Hata kama ni kazi ya kufagia, malipo yake yanaweza kuwa makubwa kuliko kufagia nyumbani.
Ya, ni kweli wengi ambao tulikuwa tunasoma nao wengine walibaki huko mpaka leo hawakurudi. Lakini mimi nilikuwa na malengo yangu na nilijaribu kuangalia fursa ambazo ziko nyumbani compare na fursa zilizoko ya Japani. Mtu yote anayebaki Ulaya au kujaribu kutafuta maisha kule ni yule mtu ambaye sasa yuko katika level ya kufikiria kupata pesa katika level ya kuajiriwa. Na mimi akili yangu tayari ilikuwa imeshakuja kwamba nifanye kazi za ajira kwa muda fulani, lakini baada ya hapo nikajiwekea malengo kwamba baada ya hapa nianze kufanya shughuli za kujiajiri. Kwa hiyo ni sababu kubwa ya kwanza ilinifanya pia kurudi nyumbani. Lakini pia nilikuwa na familia ya wazazi na ndugu ambao walikuwa wakinitegemea. Kwa hiyo ilikuwa kwa namna yote ilikuwa lazima nirudi niwe karibu ili niweze kusupport familia na pia niweze kupata sasa experience kwa kile ambacho nimekisomea.
Okay.
Ndio.
Ulianza kutegemewa na familia yako ukiwa na miaka mingapi?
Mimi kilichonifanya pia nikawaza kupata akili za kuwa entrepreneur mapema ni kwa sababu pia familia ilianza kunitegemea nikiwa mdogo sana. Nikiwa nasoma bado nilikuwa nikiweza kufanya kazi na kupata extra ya kutuma. Lakini wanafunzi wengine ambao nilikuwa nikisoma nao wao walikuwa wanafanya kazi na bado wazazi wanaweza kuwatumia pesa kutoka Tanzania kuja kule. Lakini mimi nilikuwa nafanya kazi kule na naweza kupata akiba kidogo ya kuweza kutuma nyumbani. Hii inategemea na mtu ambao familia ambao umetokea. Kuna watu wana bahati wanatoka kwenye familia nzuri ambazo haziwategemei, na kuna wengine ndio hivyo, tuseme ni kwa bahati nzuri au mbaya unapata familia na kutegemea tangu ukiwa mdogo. Kwa hiyo kwa sababu familia imekuwa ikinitegemea nadhani kwa muda mrefu tangu nikiwa labda na miaka 22 familia ilikuwa ikinitegemea.
Ambao hapo ulikuwa sekondari, ulikuwa chuo?
Nilikuwa chuo tayari.
Ulikuwa chuo.
Nilikuwa chuo tayari.
Hapo ni UD.
Nilikuwa Japani sasa mwaka wa kwanza. Tangu nikiwa na miaka 22.
Okay.
Na hapo lazima ufanye kazi, usevu dola 200 300 utume nyumbani.
Okay.
Wanunue hiki, wanunue kile na maisha huko nyumbani yaweze kwenda. Kwa hiyo ilikuwa lazima ufanye kazi, usome lakini pia upate nafasi ya kufanya kazi. Na bahati nzuri kwa Japani fursa za kazi za hovyo hovyo ni nyingi sana ambazo pia zina kipato, ambazo kwa wao hawawezi kufanya, na wanafunzi ndio peke yao wale ambao hawajatoka kwenye familia za kujiona mtoto wa waziri au mtoto wa nani unaweza kufanya. Wale ambao walipelekwa kusomeshwa na wazazi wao walikuwa hawawezi kufanya kazi za namna hiyo. Lakini wale ambao umekwenda umepata tu bahati ya kupata scholarship, ilikuwa lazima kazi hiyo ufanye.
Wewe ukuchagua kazi?
Mimi sikuchagua kazi.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa na kazi yangu ya heshima sana ilikuwa ni kuingiza magari kwenye makontena.
Hiyo ilikuwa ni kazi ya kwanza kabisa ya heshima sana.
Kazi ya heshima. Ehe.
Kazi nyingine ya pili ilikuwa ni ya kuosha vyombo hotelini. Pia hata hiyo ilikuwa ya heshima.
Mm.
Na ya kuosha vyombo hotelini ndio ilikuwa kazi nzuri kuliko zote, kwa sababu ulikuwa ukienda kuosha vyombo wale mashefu wanakufurahia, wanakupenda na wanakupa baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa pale.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kupata stock ukaweka ya chakula hata cha wiki mbili au wiki moja pale, chicken wings nini, vyakula pale kidogo wanakupa. Kwa hiyo unaweka stock ndani, kwa hiyo unakuwa umesave kwenye chakula lakini pia unapata hela. Kazi ya tatu ni kazi ya kusafisha vyoo na nini, masinki kwenye ma night club, kwenye mabaa.
Mm.
Hiyo pia ilikuwa ni kazi ina kipato kizuri, lakini ilikuwa ni kazi ya kudharaulika na hakuna mtu anafanya. Lakini ilikuwa ina kipato kizuri pia.
Mm.
Na ulikuwa unaweza ukafanya ile kazi na ukipiga hesabu ndani ya mwezi mmoja, labda unakwenda kwa weekend 4, kwa kila wiki unakwenda mara moja, lakini ulikuwa unaweza kupata hela nzuri ya kukufanya kuishi. Na hata saa nyingine ulikuwa unaweza kuwakopesha wale wanaotegemea wazazi wao watumie pesa.
Mm.
Ulikuwa unaweza kuwakopesha na wakakulipa hata kwa riba kwa kipindi hicho, kwa sababu hawawezi kufanya kazi hizo. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi ukajikuta unaweza kuwa labda na dola za Kimarekani kama dola 1000, 1500. Lakini kwa yule pale hawezi kupata hiyo pesa kabisa yani.
Kwa mwezi.
Hata mzazi akimtumia atamtumia dola 600, 400, 100 ngapi, na akipata anakwenda klabu anazitumia night mbili tatu zimeisha basi.
Mm.
Kwa hiyo anaishi tena kwa riba. Kwa hiyo unaweza ukamkopesha tena baadaye akaja akakulipa. So kulikuwa kuna kazi nyingi. Kazi zingine baadaye nilipozoea zoea mji na nini, kwa hiyo nikawa nafanya kazi zile za sales route, unakwenda Coca-Cola, mnafanya kazi kule, wanauza vitu vingi kutoka kwenye store.
Mm. Mm.
Kwa hiyo manufacturer wanatengeneza vitu alafu wanavipeleka kwenye store. Alafu kwenye store kuna mtu ana license ya kudistribute kwenda kwenye supermarkets. Kwa hiyo unaweza kuchukua gari pale na dereva wa Kijapani, unakwenda pale unashusha vitu, unatembeza pallet jack, unaingiza mahali na nini. Kwa hiyo ukifanya kazi kama hiyo pia unaweza kufanya masaa mawili matatu na ukapata ujira mzuri. Kwa hiyo wanafanya kazi hawakulipi hapo hapo, wanaandika, kama una overtime pia wanaandika.
Mm.
Then labda kwa wiki wanalipa mara moja au mwisho wa mwezi wengine wanaweza kulipa mara moja. Kwa hiyo ilikuwa ni kipato kizuri tu.
Mm.
Ndio.
Ah, si safi sana. Eh, bana. Kumbe umeanzia mbali. Nilikuwa nahitaji kujua kwanza form 6 ulimaliza mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 1998 ndio nilimaliza form 6, yes.
Mm. Ndio ulimaliza form 6. Na chuo kikuu da unatoka unaenda Japan ilikuwa mwaka gani?
Dar es Salaam ilitoka mwaka 99 ndio naenda Japani.
Ndio unaenda Japan. Okay, na hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 21.
21.
Ndio.
Okay, sawa. Da, safi sana. Na ukarudi Tanzania unasema.
Ndio.
So kabla ya kuendelea mbele pia ningependa kufahamu by the way, Baba Mulokozi ni mtu wa Bukoba, ni mwenyewe Bukoba.
Ndio.
Na mama
Mama ni mwenyeji wa hapa Manyara, ni Mwiraki, kwao ni Mbulu.
ni Mbulu.
Ndio.
Okay, na wewe ni baba wa familia, umeoa?
Ndio, na mimi ni baba wa familia, nimeoa na nina watoto watano.
Okay, ulioa mwaka gani?
Mtoto wangu wa kwanza amezaliwa mwaka 2000.
Ehe.
Yes, nikiwa bado kijana mdogo kabisa yani. Nilikuwa bado kijana mdogo katika yale mazingira ya ujana na nini.
Ehe.
Kwa hiyo Mungu alinisaidia nikapata mtoto wangu wa kwanza.
Mhm.
Sasa officially baadaye nilikuja kuoa mwaka 2005.
Mm.
Ndio. Na ndio nilipata mtoto wangu wa pili sasa wa kiume.
Mm. Mhm. Okay.
Ndio.
So uko na mama wa mtoto wa kwanza? Ulioa mke? Ah, okay.
Hapana, hapana. Ndio, huyo siko naye.
Okay.
Ndio.
Sawa, kwa mtoto wako anasoma sasa hivi yuko?
Yuko law school sasa hivi.
Ah, nice.
Ameshamaliza degree ya sheria, yuko law school.
Ah, safi sana. Ah, safi sana. Sawa, turudi kwenye safari yako ya baada ya Japan.
Ndio.
Ukarudi Tanzania. Wenzako wakabaki. Ulivyorudi Tanzania ni kitu gani cha kwanza ulikifanya?
Kazi nilijaribu kufanya shughuli nyingi nyingi. Nimeshafanya shughuli za kwenye viwanda vya kawaida. Nakumbuka niliwahi kufanya kazi kiwanda kimoja kiko pale Dar es Salaam kinaitwa OK Plastic.
Mm.
Walikuwa wanatengeneza zile kanda mbili zile sandals na nini.
Mm.
Kwa hiyo nilifanya pale kazi kama mwaka mmoja.
Mm. Mm.
Baadaye nilikwenda Arusha nikafanya shughuli za utalii kwenye kampuni tofauti tofauti Arusha. Kuna kampuni moja inaitwa Wonders of Creation, pia nilifanya kazi pale kama travel and tours consultant.
Mm. Kama okay, na kule kwenye kiwanda cha plastic ulifanya kama nani?
Maana nilifanya kama quality assurance officer. Pale unafika tu unatrainiwa kujua product hii ikiwa hivi ni aina gani, hii ni aina gani. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi ya kusimamia kuhakikisha kwamba products zinazotoka kwenye mashine ziko kwenye ubora fulani. Ndio. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi tu ya kawaida ya kulipwa, kwa sababu huwezi kukaa mtaani au huwezi kukaa nyumbani. Kwa hiyo kwa kipindi kile lazima ufanye kazi yoyote angalau uweze kusogea, na hata unaficha hata elimu yako, huwezi kusema kwamba mimi nimesoma mpaka elimu fulani.
Hata wale viongozi wengine wakisikia umesoma umefika level fulani upati, mtu anakuwa na wasiwasi na pressure fulani kwenye kazi yake, ndio.
Mm. Okay, maamuzi ya kuondoka Japan kurudi Tanzania baada ya kumaliza masomo yalikuwa ni maamuzi mepesi kwako?
Yaani kwangu kwanza nilikuwa natamani hata nimalize nirudi, kwa sababu nilikuwa naona fursa ambazo zipo.
Mm.
Na hata nikiwa kule bado nilikuwa naweza kusave pesa, nikatuma hela zikaja, au nikatuma gari, unakusanya kusanya, unapata gari mahali fulani la bei poa, unalipakia, unatafuta mtu unamletea, analinunua hivyo.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta umepata pata kipato.
Mm.
So mi plan yangu ilikuwa nije ili niweze kukamilisha zile ndoto zangu, au at least nije kufanya kazi nyumbani.
Na okay. Na wakati unarudi Tanzania unakumbuka ulikuwa na kiasi gani cha pesa ulichokusanya kutoka Japan?
Nadhani pesa ambayo nilirudi nayo sidhani kama ilikuwa inafika hata dola 5,000.
Kama milioni 12 kwa sasa hivi.
Kama dola 5,000 hivi au below dola 5,000.
Mm.
Ndio.
Okay. Sawa. Na baada ya kufanya kazi kwenye kampuni za tour za Arusha ikawaje?
Kwa hiyo nilifanya kwenye kampuni za tours na nikapata experience nyingine ya upande wa hospitality, jinsi ya kuongoza kampuni za utalii, jinsi ya kusimamia kampuni za ndege, kwa sababu nilitoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine.
Mm.
Nilianzia kampuni inaitwa Wonders of Creation, baadaye nikatoka nikaenda ilikuwa inaitwa Chimpanzee Safaris ambao wana hizi ndege zinaitwa Zantas Air. Kwa hiyo nilikuwa pale manager Arusha nikisimamia.
Mm.
By that time tulikuwa na ndege kama 5 na tulikuwa na property kama 6 hivi ambazo tunasimamia Kigoma Hilltop, Kungwe, kuna nyingine inaitwa Soroi.
Mm.
Kwa hiyo zilikuwepo lodges ambazo ni luxury kwa ajili ya tourists.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikisimamia hizo na nikifanya zile reservations pale Arusha. Then baadaye nikatoka nikaenda nikafanya kazi kampuni moja iko Dar es Salaam, wana lodges nao zinaitwa Mdonya, Old River, Manze Camp na Coastal Aviation.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikisimamia pia nikiwa reservation manager. Baadaye nikatoka nikaenda Abercrombie and Kent Arusha, pia nikafanya Abercrombie and Kent kama mwaka mmoja, na then nikaanza shughuli za ujasiriamali kidogo. Nikafanya fanya na tour operators wengine pia, tunafanya shughuli moja mbili tatu, tuna join partnership za Kitanzania hazikui.
Mm.
Mnafanya partnership na mtu wakati mnakubaliana. Kwa hiyo nimeshajaribu kuacha kazi mara nyingi kwamba tukae na washikaji tufanye project fulani tuanze, lakini ndani ya muda mfupi labda mmepata kama dola 50,000 hivi na nini, vurugu zinaanza, mnashindwana, kwa hiyo mnagawana, kila mtu anashika njia yake anakwenda.
Mm. Mm. Du.
Then finally nakumbuka nikaja nikapata kazi Banana Investment Limited pale Arusha.
Mm.
Kwa hiyo nikiwa Banana pale nilijifunza sasa usimamizi wa practically wa fedha, controls za kampuni, mambo ya kuendesha kampuni, masoko, wigo wa masoko kwa nchi nzima ukoje, na pale niliajiriwa kama marketing manager.
Mm.
Kwa hiyo nilipata fursa sasa ya kutembea, kujua nchi nzima, kujua masoko, kujua wateja wa bidhaa za vileo na ambazo za vileo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilinipa sasa njia moja kwa moja ya kuja kuanza kufanya hichi ambacho nakifanya.
Mm.
Kwa hiyo
Samahani. Vyeti ambavyo ulivipata Japan, ulikuwa unavitumia kuombea kazi?
wakati wa kuomba kazi lazima utaattach pale vyeti, bwana mimi nimesoma huku, nimesoma huku, na unatumia unapata kazi.
Mm. Mm.
Na sehemu nyingine wanafurahia kupata mtu wa namna hiyo. Japo pale ofisini kuna baadhi ya qualifications ulizonazo inabidi unyamaze, usiseme.
Mm.
Watu wanaweza kukuevaluate kwa umri wako mdogo au ilikuwa kuaje, au yani unajua kila mtu anaogopa. Na nchi hapa unaweza kuwa umepata kazi mahali watu wanahisi huyu ni afisa usalama au ni mtu fulani, yani kuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya training ambazo umepata na inabidi ufiche, unyamaze, uwe tu low key hivyo maisha yaende.
Mm.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa
Mm.
kila ambacho nimekisoma shule ni tofauti kabisa hata na kile ninachokifanyia kazi ofisini.
Mm.
Unachoenda kukikuta ofisini na ulichokisoma shule ni mambo mawili tofauti. Wasomi wengi nadhani wanajua hicho.
Mm.
Shuleni tunasomeshwa vitu vingi sana ambavyo hatuja tofauti na sayansi. Watu wa sayansi kama daktari anasoma kile ambacho anaenda kufanyia kazi.
Mm.
Lakini watu wengine vitu vingi tunasoma shule zinakuwa tu ni theory za shule.
Mm. Okay.
Lakini ukija huku kwenye uwanja wa maisha game ni tofauti kabisa yani.
Mm.
Kwa hiyo ndio.
Okay. Hapo hapo ulifanya kazi Banana. Tupoze hapo kidogo kwenye Banana. Kuna wakati ulisema ulikwenda kusoma London.
Ndio.
Ilikuwa ni wakati gani?
Baada ya kukaa Tanzania mwaka mmoja tena nikarudi kwenda kusoma kule. Na ile kozi nilivyoanza nilisajili search online.
Mhm.
Niliposajili online kwa hiyo nikaanza kusoma. Kwa hiyo ukisoma kama miezi 6 then kuna mtihani wanakupa.
Mhm.
Wakishakupa ule mtihani ukifaulu ndo wanakuruhusu sasa kwenda moja kwa moja kwenda kwa main campus London.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unakwenda kule kumalizia sasa. Na mimi kwa background nilisoma project management.
Ulisomea nini? Ehe.
Kwa background yangu nilokuwa nayo, kozi yangu ya masters haikuwa rahisi.
Mm.
Yani such haikuwa ngumu, sorry.
Mm.
Ilikuwa rahisi. Kwa hiyo bado nilikuwa naweza kufanya kazi nyingi, unafanya kazi online, unamconsult mtu biashara. Kwa hiyo ikaa haikunisumbua sana Haikuwa tough kama ile ya mwanzo, na pia kwa mazingira ya nje tayari umeshazoea, kwa hiyo inakuwa ni rahisi tu kuadapt baridi, kuadapt vitu gani, kwa hiyo vitu vingi vinakuwa sio vipya.
Yeah.
Ndio.
Okay. So na London ukakaa mwaka mmoja au ulikaa muda gani?
Ndio, nikakaa mwaka mmoja tu, nimemaliza.
Baada ya hapo ukarudi.
Nikarudi sasa Tanzania.
Okay, chuo gani ulisoma London?
Nimesoma Cambria University.
Okay.
Ndio.
Haukushawishika kubaki Ulaya pia?
Hakuna. Yaani mimi katika maisha ambayo siyapendi.
Eh.
Ukitaka kujua kwa nini mimi sipendi mahali kwenye miji mikubwa, ni kwa nini naishi Babati. Kwa sababu hata kwa biashara ninayofanya ningeishi Dar es Salaam. Na swali kama hilo tunaniuliza kwa nini Babati na sio Dar es Salaam? Ina maana hata Babati pakikua sana pakawa kama Dar, itabidi pia niondoke nisogee kijijini. Mimi napenda sana mahali ambapo kumetulia, kichwa changu kiweze kuchaji sana, niweze kufanya kazi na ubongo wangu relax niweze kuwaza.
Eh.
Kwa hiyo mimi huwa nawaza miradi mingi, na huwa na saa nyingine nalala usiku, napata idea naamka naandika idea zangu na nini. Kwa hiyo mimi ni mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo napenda sehemu ambazo zimetulia, ambazo naweza kufanya kazi kwa kutulia.
Okay.
Yes.
Sawa, baada ya kurudi kutoka London?
Sasa baada ya kutoka hapo ndio hiyo sasa unapita ajira sasa kwenye nimesha kusimulia kwenye tourism na nini, mpaka nikafika Banana. Kwa hiyo Banana ni sehemu pekee ambayo niliapply sehemu kubwa ya kile kitu ambacho nilikisoma. Kwa sababu nilipewa kazi za masoko pase ambazo una direct contact na mteja, yani kumapproach mteja, kumuuzia bidhaa, kumkuza mteja, kufanya nini, kusimamia madeni ya kampuni, wateja walipe, wakopeshwe, kuangalia behavior zao.
Eh.
Kwa vitu vingi nilijifunza, mambo ya control ambao kwa sehemu kubwa ni kama kiwanda changu kina run kwa style hiyo, kwa namna hiyo.
Kiwanda chako ulichonacho sasa hivi.
Kiwanda changu ndio. Na pale pia tulitrainiwa, tulipewa training tofauti tofauti za watu tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. Pale kila mwaka ulikuwa unapata training mbili tatu, wanakuja watu kutoka India, wanakuja watu kutoka Uholanzi, wanakuja watu kutoka Ujerumani. Kwa hiyo unapata nafasi ya kujiconnect na watu wengi ambao wanakupa sasa nafasi ya kukutanua, kufahamu vitu vingi sana. Na hata MD ambao tulikuwa naye alikuwa ni very professional, ni mtu ambaye alikuwa anaendesha kampuni kwenye direction nzuri sana ya kisomi, unaona kabisa future ya hii kampuni ikoje na nini hivyo. Ilikuwa ni sehemu ya kukaa tu kwa mtu mpaka ustaafu, kama ni mtu ambaye huna malengo ya kuja kujiajiri. Ilikuwa ni sehemu nzuri ya kukaa mtu na uka relax kabisa kufanya kazi ndio.
Okay. Na toka ulipotoka Japan ukatoka Uingereza, mshahara mkubwa kwenye kampuni ambazo uliajiriwa ulikuwa ni kiasi gani ulipokea?
Nakumbuka mshahara wangu wa mwisho wakati natoka ilikuwa ni kama kwenye milioni 5.
Milioni 5.
Milioni 5 kwa mwezi ndio ulikuwa mshahara wangu mkubwa ambao ulikuwa ni mwaka 2016.
Mwaka gani hiyo? Okay.
Ndio.
Na mshahara mdogo kabisa?
Mshahara mdogo kabisa nakumbuka nishai kulipwa kama $50 kwa mwezi.
$50 kwa mwezi.
$50 kwa mwezi. Na ilikuwa ni kama 100,000 na ile ilikuwa inanitosha kwa sababu nakumbuka ulikuwa unapanga chumba Arusha, unalipa chumba kama shilingi 12,000 ngapi Mianzini pale, nyumba tu ya kawaida.
Kama 100,000 na eh.
Kwa hiyo ilikuwa inatosha. Hata ilikuwa sio ndogo by that time. Ulikuwa unaweza kusave kwenye ile, ulikuwa unaweza kusave hata nusu ya mshahara na bado ukaweza kutumia wazazi nyumbani na nini, wakapata vitu vidogo vidogo.
Okay. Na hivi wakati unarudi kutoka London ilikuwa miaka mingapi? Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2004, 2004 ndio.
2004. Okay. Sawa. Na baada ya kufanya kazi Banana ukaenda sehemu gani?
Sasa baada ya kufanya kazi Banana nilipata shirika moja linaitwa American Institute for Research. Lilikuwa chini ya ubalozi wa Marekani. Walikuwa Wamarekani walikuja kwa ajili ya kufanya research za fursa za kibiashara zilizoko Tanzania. Sasa mimi nikapata nafasi ya kuwa coordinator wa kile kikundi. Sasa pia tulitembea karibia nchi nzima. Tulitembea vijiji vitarafa karibia zote za nchi hii kuangalia fursa, kuangalia. Kwa hiyo kwenye wakati na compile ile document, na mimi mwenyewe pia ilinifungua akili kuona fursa ambazo ziko Tanzania kwa kila mkoa, kwa kila kanda, kwa kila sehemu. So miongoni mwa fursa ambazo pia niliziona tofauti, pia nilikuwa nimeajiriwa kwenye biashara ya vileo na kama marketing manager, lakini ilinitanua akili zaidi kuona nianze na biashara hii ambayo kwa wakati huo niliona inaweza kuanza na mtaji mdogo. Ziko biashara nyingi na idea nyingi kubwa, lakini niliona kwa mtaji ambao mimi naweza nika afford kuanza nao, basi hii naweza nikaanza nayo. Ndio.
Ndio ukaanza hiyo biashara ya?
Ndio 2000 sasa na 17 nikaanza sasa ile idea kutengeneza andiko langu, kumaliza lile andiko, nione hii project itaanzaje, nitafanya namna gani. Kwa hiyo 2017 mwezi wa 10 tukasajili kampuni. 2017 mwezi wa 10 tukasajili kampuni. Kwa hiyo tangu pale sasa tukaanza operation hapa Babati.
Okay.
Tukaanza operation katika hali ya kawaida kabisa, Hatukuwa na mashine hata moja. Kwa hiyo product zetu tulipoanza tulianza kupaki, walikuwa wamebani 2016 hizi pombe za viroba. So kwa ule muda mfupi ulikuwa umebaki, sisi tukatafuta substitute product, watu watatumia kinywaji gani kikiwa kwenye quality nzuri and more affordable. Then tuliamua kuja na product ambayo inapakiwa kwenye chupa ya plastic lakini ujazo wa mils 200 na ambayo bei inakuwa juu kidogo na tofauti na vile viroba vya mwanzo. Then tukaanza kupaki manually kwa mikono. Kwa hiyo tulifanya piping kule na engineering walifanyia drawings na nini, tukaweka piping manually. Kwa hiyo tukawa tuna staff wachache wanafanya kazi pale, tunapaki asubuhi, tunakwenda sokoni, mimi mwenyewe nikienda na baadhi ya wenzangu ambao tulikuwa nao. Kwa hiyo mnafanya kazi usiku mpaka asubuhi, mnapakia product kwenye pickup moja, unakimbia wewe sokoni unauza, ukirudi unampa pickup hiyo mwenzako, wewe unapumzika naye anakwenda sokoni anauza, akirudi hivyo. Kwa hiyo kampuni tulianza katika utaratibu huo mpaka ambapo unaona sasa hivi tuna machines, tuna kila kitu, tuna ofisi nzuri na distribution network kubwa. Lakini tulianza kidogo tukiwa na gari mbili tu wakati tunaanza.
Okay. So, okay, kampuni inaitwaje?
Inaitwa Mati Super Brands Limited.
Okay.
Ndio.
Sawa, na inahusika na nini na nini?
Okay, Mati Super Brands Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji na usambazaji wa vinywaji vikali au tuseme vinywaji changamshi, na iko based hapa Babati. Ilianzishwa mwaka 2017 mwezi wa 10 na mpaka sasa tuna vinywaji vitano.
Yeah.
Tuna hii Strong Dry Gin, tuna Tanzanite Premium Vodka, tuna Strong Coffee, tuna Said Pineapple Flavored Gin na tuna Tai. Na kipindi kile cha COVID tulifunga line yetu moja, baada ya kuzalisha leo tukaanza kuzalisha sanitizer kwa ajili ya kufight against corona. Na sanitizer ile haikuwa purposely kwa biashara, ilikuwa kusupport na kujaribu kupambana against COVID.
Okay.
Kwa hiyo tulisaidia jamii yetu, serikali, magereza, polisi, taasisi za kijamii kupeleka zile sanitizer bure zile sehemu za mikusanyiko ili tu waweze kutumia na wasiweze kupata corona. Kwa hiyo tulisambaza sehemu kubwa sana ya nchi. Ndio, na hata kwa wateja wetu wengi tuliwakinga, tulihakikisha kila mteja amepata katoni moja mbili moja mbili kwa nchi nzima, kuhakikisha kwamba watu wamekingwa na COVID.
Okay.
Kwa hiyo sanitizer yetu ilikuwa inaitwa Max Care Hand Sanitizer ambayo sasa hivi hatuzalishi, hatutengenezi tena.
Ametengeneza tena. Safi sana. Mimi naamini hii historia yako mpaka hapa tulipofikia itashawishi vijana wengi sana, itawaonyesha njia za kupita, itawasaidia hata wao kwenye mapito yao pia. Kuna kitu kimoja ulikisema hapo ambacho ukwenda in details sana. Ulisema biashara za nini joint, wewe na mshikaji wako bana, njoo tuanzishe biashara, kampuni, partnership, tutakuwa tunapata hiki, tutapata hiki, hazifanyi kazi.
Ndio. Partnership.
Ulijaribu kuingia kwenye biashara za namna hiyo kama ngapi?
Yaani kwa kampuni hii ya Mati Super Brands ambayo ndo at least imeanza kuweka footstep, watu wanaona ni kitu kimefanikiwa. Labda kwa kuanza na kufeli inaweza kuwa labda kampuni kama ya 50 hivi.
Wewe?
Ndio, labda kama ya 50 hivi. Nimejaribu mara nyingi sana kufanya biashara nyingi zinakataa. Mnajaribu kufungua duka, mnajaribu kufungua project labda tuuze mitumba, mnajaribu labda tufungue duka. Chochote ambacho mnaanza, wakati mnakaa mnatengeneza idea na washikaji mmekaa chumbani na nini, kipindi hicho hata inawezekana hamjaoa, hata hamna nyumba, mnakaa geto moja watu wawili watatu. Mnatengeneza idea vizuri sana, mnaandika project vizuri. Sasa project inaanza, na kwa sababu watu mmeumiza vichwa na mmefanya research, lazima project ifanikiwe.
Yeah.
Kwa project inapoanza kukua, unakuta Millard tumeanza project, wewe unawaza kujenga nyumba, mimi nawaza project ikue, mwingine anawaza achukue pesa akaoe. Sasa na pesa imeshaingia iko benki, shida inaanzia hapo. Kwa hiyo nakumbuka tulikuanzisha kampuni ya tours na marafiki zangu fulani Arusha. Mmoja alikuwa anasoma India, mmoja alikuwa hapo Arusha anafanya kazi za kupandisha wageni mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo tukaanzisha kampuni inaitwa Heart Labs Adventure. Tukapata wageni, tukapata group la wageni, tulipata magroup kama matatu tu hivyo wakaja. Tulipata faida kama dola 50,000.
Hapo hiyo ni zaidi ya milioni 100 sasa hivi.
Ilikuwa hela nyingi sana.
Hapo hiyo ni mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa ni mwaka 2006 kama sikosei, 2006 2005.
Leo dola 50,000 inaweza ni zaidi ya milioni 120 na leo ni 2024.
Ndio.
Hiyo ni 2000 na ngapi?
Ilikuwa ni 2005 2006.
I say.
Kwa hiyo nakumbuka zile pesa ilikuwa ni shughuli yani. Yaani biashara. Basi kwa hiyo nikaona kama kwa upande wa tourism haikuwa riski, nikaachana nayo kwanza. Kwa hiyo ikabidi nirudi sasa tena kwenye ajira. Na ukirudi kwenye ajira, ili uweze kupata nafasi ya ajira inabidi usiseme kwamba bwana mimi idea yangu nataka siku moja nije na mimi nitoke niwe na kampuni kama hii. Kwa hiyo inabidi ukae tu kimya, uwe low key, ufanye kazi za watu vizuri, ukusanye kusanye. Ukifika tena kalengo kako fulani unataka, basi unatoka unafanya Unafanya shughuli zingine.
Ilikuwa vigumu kwenye ule mgao wa washikaji mliopatana, let's say utoke afu uanzishe kampuni yako wewe instead of kurudi kuajiriwa, ilikuwa vigumu?
Unajua ugumu unakuja wapi? Mnapofanya partnership mnakuwa mnategemeana kwa fani zile ambazo mmesomea. Unakuta mnaanza mradi wa gereji, alafu wewe una kipato cha juu kidogo zaidi, alafu mwenzako hana kipato, yeye ni fundi au ni engineer. Kwa hiyo sasa mkisambaratika kwenye project ya gereji, means mwenye advantage kubwa ni ule engineer. Otherwise uanze project hiyo, uanze kuajiri watu, na project yoyote utakayoanza kwa kuajiri watu haiwezi kukua tofauti na ile project ambayo unaanza na wewe mwenyewe ukiwa mfanyakazi. Ukianza na unaweza kufuatilia vitu vyako, unasimamia kila kitu vinakwenda. Hata miradi mingi ambayo nimeanzisha ambayo mimi sio part ya wafanyakazi wa hiyo miradi, mingi imekufa. Lakini ile miradi ambayo una kila siku unaamka na unakwenda, at least unaweza kuipa kama miaka 5, then project inaweza kusimama na ukaweka systems sasa za kufanya kazi. Pia watu wengi sio waaminifu sana. Mtu anataka aanze kazi leo, lakini leo leo awe kama wewe ambao umeshafanya kazi labda miaka 10, 15, 20. Hiyo ndo changamoto kubwa ambayo tumeipata.
Okay. So naomba unisaidie matatizo makubwa matano ambayo umeyaona kwenye biashara za kushirikiana, si ndio eh? Mambo ya partnership. Umesema la kwanza ni pesa ikiingia watu wanapagawa, kila mmoja anataka afanye vitu vyake. Tatizo jingine?
Tatizo lingine, watu wengi wanafanya biashara kama project ya kujipatia kipato cha kuishi, lakini sio biashara kama kwa lengo la kuifanya upate kipato cha kuishi, lakini pia iweze kusaidia jamii, iweze kusaidia na watu wengine, iwe ni part kama vile unavyoona serikali inafanya kazi. Kwa hiyo ukichukulia biashara kwa namna hiyo, biashara itakwenda kuwa kubwa. So watu wengi, mtu akija anataka aanze biashara, ukiambia sawa, tumepata faida milioni 200, 300, 400, 500, hii hela tu invest, tuongeze machines, tuongeze magari, tuongeze manpower, tuongeze, tutanue wigo wa soko letu mtu anaona hicho sio sawa. Mtu anaona sasa kwa muda huu hela imeshaingia, siwezi kupata fursa nyingine, ngoja nichukue hii pesa nikaanze kujenga nyumba yangu ya kuishi, au ninunue gari kali ya kutembelea, au ninunue simu kali, vile vitu ambavyo ni anasa. Watu wengi wanawaza kwa ukaribu hivyo. So hiyo ni sehemu kubwa sana ambayo kwa nini partnership zinafeli. Lakini pia inawezekana mnaanza project, mnategemea hii project yetu ndani ya mwaka mmoja tutakuwa tumeshapata milioni 100.
Yeah.
Wakati unaanza project milioni 100 inakuwa ni hela nyingi sana. Lakini ikifanikiwa, je, milioni 100 in 2 months, watu tayari wanaanza kuchanganyikiwa kwamba sasa tuanze, kwa vurugu lazima zitatokea. Kila mtu anataka pesa ya haraka haraka, tugawane, tufanye nini.
Yeah.
Hiyo ni changamoto kubwa. Ndio.
Okay. Matatizo mengine?
Matatizo mengine ya partnership ni exposure ya partners ambao tuko nao. Unaona wenzetu kama Wahindi wakifanya kazi utafikiri kuna maagano fulani wanapeana, namna mtu anaweza kwenda tofauti. Sisi huku mnapoanza kazi mtu anatamani tu wewe usafiri hata dakika moja huko nyuma afanye yake, achukue pesa zipeleke kwenye mambo mengine. Kwa hiyo kunakuwa kuna hali fulani pia za uaminifu zipo, ambavyo mimi pia nimekutana kwenye partnership ya kwangu ambayo nimefanya. Nimekuwa na partner wengi ambao sio waaminifu na wamekuwa wakisababisha kampuni hazikui au kampuni inadumaa kwa muda mrefu. Una spend, unaona mbona kampuni tuna operate, mauzo yako sawa, lakini pesa haziji. Kumbe mtu amekaa mahali anapiga pesa. Pesa na inaweza isipigwe moja kwa moja ya kununua kutoka kwenye labda pesa baada ya kuwa collected zikaibiwa, lakini mtu anaweza kukutengenezea supplies za kwake, labda wakati mnakwenda kununua boxi pale kwenye boxi ameweka cha juu, labda mnakwenda kununua kitu fulani kwenye hiki ameweka cha juu. Kwa hiyo hata zile cha juu cha juu, dalali dalali ule unarudisha sana partnership nyuma. Kwa hiyo mtu anataka kujifanya mjanja kuliko wenzake, anufaike zaidi kuliko wenzake, wakati kwenye kapu kubwa na yeye ana mgao wake yupo. Au kwa sababu anakuona kule kumedhibitiwa hawezi kupata, basi anaanza kuseti. Na ni kwa sababu ni partner, mimi na wewe Millard ni partner, huwezi kurecommend supplier wa boxi au wa nini nikakataa, wakati sisi tunaaminiana wote ni partner. Kumbe pale pale wewe tayari tungeweza kupata labda boxi moja kwa shilingi 2000, lakini lile boxi likauzwa shilingi 4000 kwa sababu wewe una 2000 yako pale na mzigo wote unakwenda kwenye kampuni.
Yeah. Du.
Na kwa muda mfupi kampuni utakuta imekufa.
Eh bana. Leo mimi mwenyewe hapa nachukua madini mzee. Amazing. Okay, tatizo jingine la mwisho?
Tatizo jingine la partnership ni family.
Ehe.
Tatizo lingine ni family. Watu wengi wanashindwa kucontrol familia zao na biashara. Wakati unaanza biashara, Lazima kuwe kuna some interference za familia, mke na nini, yani lazima kwa hiyo ukishindwa kuweka barrier ya family, mwisho wake ni hapa, project mwisho wake ni hapa, twende mpaka hapa, kampuni nyingi zinakufa hapo.
Yeah. Mm.
Wewe ukienda nyumbani unashauriwa na mke wako hivi, na mimi nikija nyumbani nashauriwa na mke wangu hivi, tukikutana ofisini moto unawaka.
Mm.
Mwanamke anataka aje naye pale ofisini awe naye mkurugenzi, awe manager.
Yeah.
Wakati project tumeanza mimi na wewe. Pia hii ni nini? Ni changamoto nyingine ambayo partnership nyingi zinafeli.
Okay. Na mke wako wewe ana nguvu kwenye biashara zako? Kuna namna ambavyo unamshirikisha?
Mke wangu ana project zake.
Mhm.
Ndio. Ana project zake na mimi na project zangu. Kwa kila mtu anafanya kazi zake.
Okay. Umezungumza point kubwa sana hapo, jinsi ambavyo watu wanatawanya pesa, mtu anataka kununua gari, mtu anataka kujenga nyumba. Wewe ili kuchukua muda gani kutafuta gari yako unayoipenda baada ya faida ya biashara?
Gari kwa aina ya biashara ambayo mimi nafanya ya vinywaji vikali.
Mm. Yeah.
Gari yani hauwezi kuicount kama ni kitu cha maana sana au ni kama kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukafanya kikakustua.
Mm.
Labda nikurudishe nyuma kidogo uone biashara yetu ni biashara namna gani. Sisi wakati tumeanza mwaka 2017, target yetu ya mwisho kabisa ya kulipa kodi kwa mwezi ilikuwa ni kama milioni 20.
Mhm. Mm.
Kwamba tutakuwa tunalipa kodi kama milioni 20 kwa mwezi, na milioni 20 it was a lot of money.
Yeah.
Lakini ndani ya mwezi mmoja tu baada ya kuanza kazi tulikuwa tumeshafikia kodi tunalipa karibia milioni 90 kwa mwezi.
Yeah.
Nadhani unaweza kuona ni biashara namna gani na ili grow kwa namna gani.
Du. Yeah.
Kwa hiyo kwa biashara zetu gari sio kitu cha maana, yani kwamba ni kitu ambacho kinaweza kwa mtu mwingine wa nje anaweza kuona kwamba, lakini gari sio kitu cha, yani sio kitu cha thamani kabisa yani. Kwa sasa hivi tunawaza machines, niende Ujerumani ninunue machine ya bilioni 9, bilioni 10, ninunue machine ya bilioni 5.
Mm. Mm.
Hivyo ndio vitu ambavyo kwangu naona yes, nikipata hii machine ikaweza kurun mwaka mzima pasipo kusimama, inafanywa tu service hapa, naona sasa mambo yatakwenda sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilinunua gari nakumbuka, kwa sababu nilikaa Japani na nimeshakaa nikaangalia magari mengi ya Kijapani.
Mm.
Kwa hiyo nisikuwa interested sana na magari ya Kijapani.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napenda magari ya Kijerumani na magari ya Kimarekani. Kwa hiyo nakumbuka nilinunua gari ambayo nilipenda, lilikuwa ni lile Hummer.
Mhm.
Kwanza nilikuwa na VX, baadaye VX ikiwepo nikanunua Hummer.
Mhm.
Alafu ile VX baadaye nikaja nikaiuza. Kwa hiyo nikanunua Hummer H3 ambayo mpaka leo sijaiuza.
Okay.
Nilitembea nayo baadaye nikaona hii ina fit zaidi kwenye shamba, kwa hiyo ni gari yangu sasa nalima pia. Siku nikitaka kwenda shamba kufanya nini ndo nawasha hiyo gari na kwenda shambani.
Mm. Unaenda na Hummer shambani.
Kwa hiyo naenda na Hummer shamba. Na ndio kazi yake. Japo watu wanaziabuzi kuzitumia jina, ndio kazi yake, ni gari ya shamba.
Okay.
Ni gari ya vijuti, ni gari ya kupita kwenye maporomoko, kwenye mitaro, kwenye nini, ndo kazi yake.
Eh. Okay. Kama nilivyosema, wengi sana watajifunza kupitia ya mahojiano. Nataka nijue interval ya maamuzi yako, yani ni miaka mingapi ulinunua au ni muda gani baada ya kupata faida ndo uliamua kununua angalau gari yako ya kutembelea? Kwa sababu kwenye kikawaida Kitanzania vijana wengi hata akipata gari, akipata kazi anawaza miezi 6 ya kwanza niwe na Mark X yangu au niwe sijui na gari gani yangu, unajua zile. Anakimbilia gari zaidi
Hiyo nadhani ilienda zaidi ya miaka miwili.
baada ya miaka miwili baada ya kuanzisha kampuni yako 2017.
Baada ya miaka miwili. Baada ya kuanzisha kampuni, ndio. Ilienda zaidi ya miaka miwili. Ndio nikanunua hiyo Hummer.
Okay. Na kabla ya hapo ulikuwa achana na VX, kabla ya hapo ulikuwa unatumia gari gani?
Nilikuwa na pickup. Nilikuwa na pickup Nissan, nilikuwa na Noah.
Mm.
Yaani nilikuwa na gari za kawaida ambazo gari ambayo naitumia kwenda ofisini, lakini ikifika ofisini napakia mzigo na kwenda kudeliver kwa mteja.
Mm.
Kwa hiyo baadaye tulipoanza kupata magari mengine makubwa makubwa, yale yalikuwa yanabaki hapa hapa kwa ajili ya delivery za hapa karibu.
Mm.
Kuna mteja amekupigia yuko kilomita 20 30 hapa, unampakilia pale katoni 50 100, unakimbia, una deliver, unachukua hela, unarudi ofisini.
Ehe. Okay. Safi. Na kuweka kumbukumbu vizuri. Before hujaanzisha kampuni yako 2017, uliajiriwa kama kwenye kampuni ngapi hivi? Kwa haraka haraka?
Kama kampuni 6 hivi.
Kama kampuni 6.
Kampuni 6 ndio.
Ambao ni kwa miaka kuanzia 2000 na ngapi mpaka 2000 na ngapi?
Tuseme kuanzia 2002 mpaka 2017 ndio.
17. Kwa miaka 15 hiyo.
Mpaka miaka 15 ndio.
Okay, sawa.
Ndio.
Na unadhani ni kitu gani kilikufanya uchukue miaka 15 mpaka kuja kuanzisha kampuni yako hii ambayo uliamua kusimama mwenyewe?
Yaani kama nilivyokueleza mwanzo, hata kwenye ndani ya miaka 15 sio muda wote tu nilikuwa nimeajiriwa.
Eh.
Kuna muda unaacha kazi, unaanza project fulani.
Eh. Mm. Mm.
Mnafika katikati project inafeli, Unarudi hauna kipato, una watoto nyumbani wanakutegemea, una bills za kulipa, vitu vingine vyote vya nyumbani vinakutegemea na familia. Kwa hiyo inabidi urudi tena utafute kazi. Kwa hiyo unatafuta kazi tena unajishikisha, au ukipata ahueni kidogo na maisha yanakwenda vizuri, unakwenda. Kweli kwa safari ya mjasiriamali wa Kitanzania bila kuwa na support za financial institution, mabenki na nini kukopesha, kusimamisha biashara ni vigumu sana kwa sababu huna asset za kukopesheka, huna nini. Kwa hiyo vitu vingi lazima utafute project ambayo itaanza kwa mtaji mdogo ambao kwa mshahara wako unaweza kuafford au kwa savings zako unaweza kuafford.
Safi.
Nyumbani unakwenda unamwambia mke kwamba naacha kazi kwa sababu nataka nianze project. Unaacha kazi ya mshahara fulani ambao anaona una benefit, unasaidia, unajua ni changamoto. Kwa hiyo unakuta familia nzima hawakuelewi, mama nyumbani hakuelewi, mke hakuelewi, ndugu hakuelewi kwamba kwa nini unaacha kazi fulani, huko kwenye position gani. Hata mwajiri wako ukienda kumwambia kwamba bwana, mimi nimeamua nikajaribu kuangalia maisha mengine, lakini yakinishinda hapa ni nyumbani nitarudi. Yaani anabaki anakushangaa ni kwamba basi sawa, nenda, lakini nakupa muda kama mwezi mmoja miwili, nenda kafikirie vizuri. Kama unaona ukufikiri vizuri, rudi hapa ni nyumbani. Unajua ni ile unatoka mahali umeaga, unatoka vizuri.
Okay. Sawa. Na tumezungumzia issue ya gari. Nyumba yako ya kuishi au nyumba yako ya kwanza kuijenga ya kuishi, ulianza kuijenga baada ya muda gani?
Nakumbuka nilijenga nyumba yangu ya kwanza, nilijenga kijijini huko, lakini ilikuwa ile ya kuungaunga, unatuma tofali, mara umepigwa, mara umefanya nini. Kwa hiyo nilijenga kanyumba kidogo kawaida huko kijijini, na ambako ni savings zangu nikiwa natuma hela pia nikiwa nje na kazi kazi zangu nilikuwa nikifanya fanya huko Dar es Salaam na nini. Kwa hiyo nikatuma hela nikajenga kanyumba tu kadogo kijijini, ukienda unaweza ukafikia, na ambako saizi kuna ndugu na nini wanaishi huko. Hiyo nakumbuka kama sikosei ilikuwa kwenye mwaka 2000 hivi.
Okay.
Nilikuwa najituma sana yani kuhakikisha napata pata savings na nini na sikuwa lifeist. Then nyumba ya pili nilijenga Arusha huku Mianzini. Mianzini hiyo katikati ya Mianzini na Ilboru. Kwa nilijenga, nakumbuka nyumba nilijenga kwa muda kama wa miaka 3 hivi.
Okay.
Nikamaliza miaka 3 hivi au miwili kidogo. Nikajenga nyumba tu standard tu ya kawaida ya familia nikamaliza. Then baada ya hapo sikufanya project yote ya nyumba wala kununua vitu vyovyote vya thamani. Kwa hiyo nikawa nawekeza. Kwa hiyo nilifanikiwa kujenga nyumba zingine lakini ambazo najenga kwa ajili ya kupangishia watu. Kwa najenga nyumba, najenga labda apartments na nini napangisha watu. Najenga nyumba zingine nimejenga huku ambazo nimefanya biashara pia na kampuni, nimepangisha baadhi ya mameneja wa kampuni wangu wanaishi kwenye nyumba ambazo pia tumezijenga, ambazo wamesimamia wao wenyewe. Sasa mimi sina muda wa kusimamia ujenzi, mafundi na nini. So pale ofisini tuna estate manager. Kwa hiyo estate manager anasimamia majengo, anasimamia mifugo, anasimamia mashamba. Kwa hiyo pia anasaidia hizo project kuwa rahisi mpaka project hii ambayo iko hapa. Kwa hiyo nimejenga jenga nyumba kama nyumba 5 6 hivi ambazo ni za wapangaji.
Okay.
Ndio.
Ambazo hizo ni kama ni za biashara.
Ni biashara ndio. Sio mimi ya kukaa.
Okay. Sio ya kwako. Ya kwako ya kukaa ndo hii.
Ya kwangu ya kukaa. Mimi wakati nahamia hapa nilikuwa naishi kwenye nyumba ya kupanga. Yaani mimi nilikuwa ni baba mwenye nyumba ambaye mwenyewe pia anaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Ehe.
Kwa hiyo hapa Babati pia nilikuwa nakaa tangu nimefika, huu ni mwaka wa 6, bado nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya kupanga. Kulikuwa kuna nyumba ya rafiki mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi TRA hapa, alijenga nyumba yake nzuri tu ya kuishi na familia yake. Yeye alipohamishwa basi akanipangishia ile nyumba. Kwa hiyo na mimi yale mazingira niliyatengeneza yakawa kama nyumbani, gardens, migomba, nini kila kitu. Kwa hiyo ikawa kama nyumbani. Kwa hiyo nikawa namlipa kodi yake ya mwaka, lakini nikawa nakaa. Lakini nikasema sina haraka. Mimi project yangu ya kwanza ambayo naitaka ni kwanza niweze kupata kipato. Yaani whatever chochote kitokea, lakini niwe naweza kugenerate income kutoka kwenye source tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo kidogo napata kwenye rents za nyumba na lakini nikainvest sana kwenye kiwanda. Kwa hiyo sasa kiwanda nilipoona sasa kimekuwa kimefika sehemu nzuri, ndo nikasema hebu ngoja na mimi nitengeneze mahali ambapo nitapumzika kidogo.
Okay. Okay. So na kuanzia kiwanda umekitengeneza mwaka 2017, nyumba yako ambayo umeanza kuitengeneza hii, umeanza kuitengeneza mwaka gani?
Hii project ya nyumba imeanza mwaka jana mwezi wa pili.
Ambao ni 2023.
Ndio 2023 mwezi wa pili.
Kutoka 2017 mpaka 2023 ni miaka 5, miaka 6.
Miaka 6 sasa ndio.
Kwa hiyo ulianza kujenga nyumba yako miaka 6 baada ya kusimamisha kiwanda.
Kabisa.
Na wala sio kwamba ulikuwa unashindwa kujenga nyumba yako kwanza, lakini ulitaka kiwanda kisimame kwanza.
Hapana. Hapana. Ningejenga kipindi hicho, hii project ya kiwanda isingefika hapa. Kwa hiyo zile pesa ambazo zingetumika kutoka kwenda kufanya project nzuri, na mimi pia kutulia kuoza kwamba nyumba ni nzuri, ilinihitaji muda nikae nifikirie, alafu ili niweze kuwa comfortable pasipokuwa na pressure kwamba nikijenga nyumba nijenge nyumba nikiwa na pesa ya kujenga na wala sina wasiwasi kama project yangu hata moja itasimama. Ndio.
Bwana.
Leo mimi nimechukua madini mengi sana hapa brother. Safi sana. Wakati unaanza kiwanda 2017 unakumbuka mtaji wako ulikuwa ni kiasi gani?
Wakati tunasajili kwanza mtaji ule wa kusajili ule unaandika kwenye memorandum, tuliandika mtaji ulikuwa ni milioni 20.
Ehe.
Lakini real money ambayo tulikuwa nayo ni kama ilikuwa na kama milioni 13 hivi. Ilikuwa na kama milioni 13. Sasa kwa nini mimi nimeweza kukua hivi haraka sana? Nilitengeneza mahusiano na uaminifu na suppliers wengi. Kwa hiyo nilikuwa naweza kupata supply ya mzigo hata wa milioni 200, 300 kutoka kwa watu wakinipa, lakini nawawekea projection ya kuwalipa. Na ndio maana unaona mimi project yangu sikutaka kutawanya pesa kupeleka kwenye project, nilisimama kwanza na project moja. Na kisha nafanya monitoring na kuangalia kila kitu kilichoko kinakwenda smooth na kinakwenda sawa. Kwa hiyo nilikuwa nikipata supplier wa chupa ananikopesha, lakini namlipa, ananipa labda chupa za milioni kadhaa, lakini ndani ya mwezi mmoja kabla hatuja cross kwenda mwezi mwingine niwe nimeshamaliza. Kwa hiyo na mimi kwa sababu ni fast moving product, kila siku zinavyozalishwa zinakwenda sokoni. Kwa hiyo collection inayokuja tumeweka plani kwamba supplier wanalipwa, kodi inalipwa on daily basis. Kwa hiyo kila siku ya Mungu tunalipa kodi, tunalipa supplier mmoja baada ya mwingine, hivyo kila siku. Kwa hiyo tukicross mwezi, tuna cross mwezi, tumefunga hesabu, tumemaliza na hela yetu iliyobaki inajulikana na supplier wote hawatudai na mzigo tunaendelea kuchukua. Kwa hiyo sisi tuna malighafi zinazochukua pesa nyingi, ni malighafi ya spirit, malighafi ya chupa, malighafi ya cartons hizi za ambazo tunawekea product zetu ndani, lebo za product hizo zote. Na hivyo vitu vyote supplier wanatuletea. Na wanatuletea, unaweza kukuta labda ndani ya store tuna raw materials za pesa nyingi sana. Yaani ukisema upige hesabu ya thamani ya kampuni, pesa nyingi unakuta ziko kwenye raw material, na raw material zote ni supplier amekuletea hata hujazilipia. Kwa hiyo imenirahisishia kutokukopa benki na kutokwenda kwenye financial institution kwenda kupigwa riba kubwa, kwa sababu zile wanakukopesha na hazina riba.
Safi sana. Sawa, na kiwanda chako kimeajiri watu wangapi?
Mpaka sasa hizi tuna wafanyakazi kama 312.
Bwana bwana. Ise, 312.
Ndio.
Sawa. Na product zako unazisambaza mpaka sasa hivi kwenye mikoa mingapi?
Katika hao watu 312, watu wachache kama 100 hivi na kitu wako hapa wanafanya production hapo idara ya uzalishaji. Lakini tuko na depots kama depots 13 nchi nzima. Kwa hiyo tuna depot Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Njombe, Mbeya, Tabora, Kagera, Kigoma, Shinyanga na Singida.
I see.
Kwa hiyo na huko kote tuna stores, tuna wafanyakazi na tuna magari. Kwa hiyo asubuhi wanaamka, wanapakia mzigo, wanakwenda sokoni, wanauza, wanabenki pesa na wanatuma ripoti on daily basis. Iko hivyo. Na tunaanza sasa kuexport kwenda nchi za jirani kama Malawi, Zambia, Congo DRC.
Sawa. Haya bwana, hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo inamaanisha zinatengenezwa kwenye mkoa mmoja tu wa Manyara,
Zote zinatengenezwa hapa hapa Babati ndani ya mkoa wa Manyara. Ndio.
Babati, alafu ndo mnazisupply kwa gari zenu wenyewe.
Ndio. Kwa gari zetu wenyewe ndio.
Bwana, safi sana. Safi sana hiyo. Na kitu kimoja ambacho nataka niulize pia, una partners 2017 ulianzisha kampuni?
Nakumbuka wakati kama nilivyokueleza safari hii ina maumivu kidogo. Wakati naanzisha kampuni, mimi ndo nilikuwa na wazo na nikawashirikisha marafiki wawili watatu kwamba bwana, hebu wewe naona unaweza kufit sehemu fulani, njoo nikupe share fulani, wewe njoo fika sehemu fulani nikupe share fulani. Pesa zilipokuja, nakumbuka partner wa kwanza, tulikuwa wanne. Partner wa kwanza alitoka, tukamlipa pesa, pesa aliona ni nyingi, kwa hiyo alitoka kama na milioni 10 hivi. Partner wa pili alitoka kama na milioni kama 100 hivi na kitu.
Yaani alijitoa kwenye kampuni
Akajitoa, akachukua hela zake, akatoka, akaenda kufanya mambo yake baada ya faida kuongezeka.
baada ya faida kuongezeka.
Partner wa tatu alitoka mwaka kama miaka 2 imepita, naye alichukua pesa naye akajiengua, akaenda kuanza project zake nyingine. Kwa hiyo sasa nikabaki mimi peke yangu. Kwa hiyo baada ya kubaki mimi peke yangu, kwa hiyo ikabidi sasa ni huwezi kuwa peke yako kwenye kampuni. Kwa hiyo ikabidi sasa niingize ndugu sasa wa kwangu ambao sasa naweza nikafanya kazi na nikawa na control.
Yeah.
Kwa hiyo nilimuingiza binti yangu kuwa shareholder wa kampuni pamoja na mamangu mzazi.
Oh, okay. So binti yako ni huyo wa kwanza?
Ni wa kwanza.
Ah, okay. Na pamoja na mama mzazi, kwa mko watatu.
Na mama mzazi. Tuko watatu ndio.
Una plani ya kuongeza ndugu wengine?
Ina maana sasa hawa watoto wadogo wanapokuwa lazima watapata share, kwa sababu mimi na plani watoto wangu baada ya kuwasomesha waje kufanya kazi. Waje kufanya kazi hapa. So wanapokuwa likizo wanakuja, wanajifunza, wakishajifunza wanaelewa hiyo kazi. So nategemea baadaye wakija kumaliza kozi zao Mungu atakawasaidia kusoma, watakuja kunisaidia. Kwa hiyo mwingine anategemea atakuja kuwa mhasibu, mwingine atakuja kuwa engineer. Kwa hiyo na hata watoto wa ndugu zangu wengine nawasomesha, nategemea baadaye watakuja kuwa na baadhi ya sehemu za kunisaidia kumove au at least kuja kutanua. Inawezekana mawazo haya mimi naona kama nimekua lakini sijakua. Wakija sasa wale na akili mpya na mawazo mapya na elimu ya sasa hivi wanaweza wakatransform kampuni kwenda mbali. Kwa hiyo nimeshaandaa success plan kati ya mameneja ambao niko nao na kati ya watoto wangu, nani atakwenda kuwa nani after baada ya muda gani na nini, with a lot of trainings, yes.
Ah, safi sana. Bwana safi. Unataka kuwa kama Wahindi na Waarabu jinsi ambavyo kampuni zinaenda.
Ndio, na ndio maana wao wanatushinda kwa sababu hiyo. Wahindi na Waarabu wanatengeneza success plan kwa muda fulani, na hata unashangaa Muhindi amekufa lakini kampuni yake inakwenda vizuri kwa sababu some of the family na management members ni part ya kampuni. Kwa hiyo hata mimi kwa hawa mameneja ambao niko nao tunafanya nao biashara zingine. Sisi tuna project za mashamba, tunalima mashamba makubwa, tunalima dengu, tunalima mtama, tunalima alizeti na ni maelfu ya eka, sio yani ni project kubwa. Kwa hiyo kwenye hizo wale mameneja akija pale amefanya kazi kwa muda fulani mwaminifu, nampa opportunity ya kufanya. Lakini hata kwa wale ambao pia wako hapa ndani, wengine nimewapa fursa ya kufanya biashara ya product za kampuni. Kwa hiyo nao wamefungua store zao mahali, wanauza, wanajipatia kipato na wanafanya maendeleo. Na hata ukiwaona unaona tofauti kabisa na wale ambao wanafanya kazi kwenye makampuni ya wageni.
Okay. Okay. Sawa, kwa uzoefu wako ulizungumza vizuri sana pale vitu gani vya kuseparate binafsi wewe kwenye familia na kampuni, ukiwa na partners vitu gani vya kuepuka. Na uhakika uzoefu ambao umeupata kwenye biashara ambazo sio chini ya 50 ni mkubwa sana. Ni zipi unaziona kwa mtazamo wako faida na hasara za pengine mtu kumuhusisha mpenzi wake kwenye biashara ama mume au mke wake? Zipi faida na hasara?
Faida, unaweza kusema faida ni kubwa, lakini perception sasa ya wale ambao wanasimamiwa na mke wako. Unajua mke anapokuwa kazini, akienda kuzungumza na mtu au hata kumjaribu kumrekebisha mtu ambaye amekosea kitu, hata chukulia huyu kama ni bosi, anachukulia tu kama huyu ni mke wa bosi. Kwa hiyo opportunity ambao kukwepa hivyo vitu vyote ili kila mtu aweze kuwajibika, mfungulie project yake. Yeye kule kwake, na wewe usiende kuingilia kwenda kuambia watu, kwa sababu ukienda kwenye project ya mke wako anasema huyu si anakuja tu, kwanza sio bosi wetu, ni mume wake.
Yeah.
So ni vizuri kuamini, kutengeneza system nzuri ya management ambayo hiyo perception ya mtu sasa mke amekuja amefanya nini haitakuwepo. Lakini pia kuna kujisahau. Kuna mwingine akienda pale hawezi kumwadabisha au kumwajibisha mtu kwa sababu yeye ni kiongozi, lakini atamwadabisha kuonyesha kwamba yeye ni mke wa fulani. Changamoto inakuja hapo. Kwa hiyo na yule anavyoenda kuipokea, inawezekana adhabu kama ile angepewa na Millard ambaye ni staff, ni manager wa kawaida, angechukulia positive zaidi kuliko akiambiwa na mke wako au na mume. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo mimi nimeiona. Na kwa sababu baadhi ya sehemu pia nimefanya kazi, nilikuwa nafanya kazi na wake za mabosi wangu. Ulikuwa unaona kabisa yani kwamba hii hapa una feel kabisa kwamba hii bana sasa mimi ni mwanaume alafu yani unaona kabisa yani alafu uwezo wangu ni mkubwa lakini basi yani unakuta tu unaumia unashindwa. Kwa hiyo mnakuta mnanungunika. Sasa ile manunguniko yanasababisha performance ya kampuni kushuka. Kwa hiyo mtu hutawajibika vile na hutafanya kazi vile inavyotakiwa, matokeo yake utaanza kuwa unategea au utasema okay, bora tu liende na nini. Na ukishaanza kuwa na watu wakisema bora tu nitimize wajibu wangu, muda wangu umeisha, hauwezi kufanya kazi. Ndio.
Ah, safi sana. Tukimalizia malizia kwenye kampuni yako. By the way, una kampuni moja peke yake?
Hapana, niko na kampuni nyingine. Miradi ambayo nafanya kama nilivyosema, hichi kiwanda cha vinywaji vikali ni cha kwanza. Project ya pili tunalima. Project ya tatu, through ma managers ambao niko nao pia tunachimba madini. Kwa hiyo tunachimba dhahabu na nini, kwa hiyo tuna migodi mahali tumejiatachi, tuna leseni za kununua na kuuza na leseni za kuchimba. Kwa hiyo tuna migodi huko Mbulu, tunachimba dhahabu hapa hapa ndani ya mkoa wa Manyara na tunauza. Sasa hivyo ni vitu ambavyo Havina promo. Unajua ukichimba dhahabu, hata ukichimba dhahabu ya bilioni 5 haina promo.
Mm.
Yani utauza tu dhahabu yako kimya kimya, kodi yako itakatwa pale pale na itaishia hapo hapo.
Mm. Mm.
Hakuna mtu anajua. Lakini hizi product kama hizi zinasababisha mtu unakwenda, unajulikana, una interact na watu kwa sababu lazima uuze.
Eh.
Lakini dhahabu demand yake ni kubwa, yani huwezi kwenda kupiga debe kufanya PA au kutafuta kipindi kwamba tunauza dhahabu. Kwamba tumechimba mgodini tumepata kilo 5 tunauza. Yani wateja wapo tu.
Eh.
Wateja ni wengi kuliko malighafi inayopatikana.
Eh.
Ndio. Kwa hiyo ni baadhi ya miradi ninayofanya. Lakini mradi wa mwisho mkubwa juzi tumepata demand kubwa sana ya product zetu kwa ajili ya kuexport.
Mm.
Kwa hiyo tumefungua kampuni dada nyingine kule Mbeya, tunaenda kuilaunch mwezi huu, ambayo pia itahusika na uzalishaji wa vinywaji, lakini target yake ni exportation.
Mhm. Mm.
Target yake ni kuexport. Kwa hiyo tumesogeza huduma pale karibu, tuko pale Iwambi Industrial Area, tumeshajenga kiwanda kikubwa zaidi ya hichi cha hapa ambacho kitaanza operations mwezi huu.
Mm. Ehe.
Kwa hiyo tutatoa pia kwenye vyombo vya habari na watu wataona miradi ambayo Mati Super Brands Limited inafanya au kampuni ambazo imezaa. Lakini kampuni hii imekuwa na mafanikio makubwa sana tangu tumeanza.
Mm. Safi sana.
Ndio.
Na katika mikoa ambayo uliitaja yote, ni mkoa gani ambao unaongoza kwa kununua sana vinywaji vyako?
Mkoa wa kwanza ni Manyara.
Nyumbani.
Nyumbani kabisa. Mkoa wa kwanza ni Manyara.
Mm.
Before ilikuwa Kilimanjaro, lakini Manyara imekuja ikapanda ikaipita Kilimanjaro. Lakini mkoa wa kwanza ni Manyara, wa pili ni Kilimanjaro, wa tatu ni Mbeya, wa nne ni Singida, na mikoa mingine.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuna mikoa ambayo tunaamini itakuja kuwa mikubwa baadaye kama Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam tulichelewa sana kwenda kuanza kwa sababu ya cost za kupeleka kule bidhaa, rent zilikuwa juu sana na mtaji wetu kwa kipindi kile ulikuwa ni mdogo.
Ah. Mm.
Kwa hiyo tukawa tuna wateja ambao tulikuwa tunawahudumia moja kwa moja, tukawa tukuweka nguvu. Lakini sasa hivi tumeweka nguvu, tuna magari yako kule, tuna watu wameanza kupita, kwa hiyo hivyo.
Mm.
Lakini mikoa hii ndio inafanya vizuri sana. Kwa hiyo na sisi tumeamua strategic plan yetu tunataka tuanze Tanga mpaka Singida, yani ukanda huu hapa si tu lead market, kwa sababu ni karibu na ni kwetu.
Okay. Mm. Okay.
Ni karibu na ni kwetu, na nguvu ya ukitaka kujua nguvu ya mtu gusa nyumbani kwake.
Eh.
Yani mtu akija nyumbani kwako kwa mkeo na watoto, hata kama ni mnyonge kiasi gani lazima usimame kufight.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tunahakikisha kwamba Manyara lazima tutakuwa market leader kwa namna yoyote.
Mm.
Yes.
Okay. Sawa. Na kiwanda chako cha vinywaji kina mafanikio yako yana asilimia ngapi kutoka kwenye kiwanda chako cha vinywaji?
Mafanikio, yani tuseme hizi project zote ambazo tunazifanya sasa hivi zimetoka kwenye kiwanda cha vinywaji.
Eh. Mm.
Kwenye shamba mara nyingi huwa ni probability. Kuna mwaka tunalima tunapata, kuna mwaka tunalima tunakosa.
Mm.
Kuna mwaka unaweza kuinvest milioni 300 kwenye shamba ukaja ukapata milioni 60. Mvua zikakataa, hali ya hewa ikabadilika na nini ukapata, lakini mwaka kesho ukomi unarudi tena.
Mm.
So hizo project zote tulianza na kilimo kweli, kabla ya ukiwa unafanya kazi una save kidogo, unalima mahali eka 50 ngapi ya mahindi, una save kidogo ya kula nyumbani, mengine unauza.
Mm. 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 Yeah.
So hata baadhi ya mtaji uliopatikana kwenye hii biashara ulitoka kwenye kilimo. Lakini kwa sehemu kubwa biashara hii ndio ina run hizi project zote. Ndio project mama. Kwa hiyo hii ndio imefanikiwa kuliko hizi zingine zote. Na hii ndio tunailinda usiku na mchana kuhakikisha kwamba haifi, inakwenda.
Okay. Eh. Sawa.